Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofunika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini, kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, siri za zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Yohana anaanza simulizi lake kwa kueleza kwamba alikuwa Patmo kwa sababu ya ushuhuda wake wa Injili. Ufunuo sura ya kwanza fungu la 9. Patmo, kisiwa kigumu cha miamba kilicho bahari ya Aegean, maili 50 kutoka Efeso. Hapo ndipo alikuwa Yohana wakati akiandika kitabu hiki. Warumi walikitumia kama kambi ya kifungo kwa wakosaji wa kisiasa. Waandishi wa Kikristo wa mapema walithibitisha kwamba Yohana alifukuzwa huko ili asiendelee kuihubiri Injili. Alitendewa kama mhalifu na kulazimishwa kufanya kazi ngumu machimboni. Aliishi chini ya hali ngumu, minyololo ya daima aliyokuwa amefungwa, mavazi machache, chakula kidogo, kulala chini kwenye giza, kazi ngumu chini ya askari. Dhiki aliyoipitia ikawa mfano wa mateso ya watu wa Mungu katika historia na hasa wakati wa mwisho. Ufunuo 7 fungu la 14. Wazo la visiwa na milima kutoweka, Ufunuo 6 fungu la 14, Ufunuo 16 fungu la 20, linaweza kuwa limetokana na mazingira ya Patmo yenye milima na visiwa jirani. Picha za bahari na maji katika Ufunuo. Bahari au maji yametajwa mara 26 katika kitabu hiki cha Ufunuo. Sauti ya Kristo ilifanana na sauti ya maji mengi, Ufunuo 1 fungu la 15, Ufunuo 14 fungu la 2. Mfano wa mawimbi ya bahari ya Aegean. Eneo mbele ya kiti cha enzi cha Mungu lilionekana kama bahari ya kioo, kama kioo cha fuele, Ufunuo 4 fungu la 6. Jua likichomoza au kuzama juu ya bahari ya Patmo likawa mfano wa bahari ya kioo iliyochanganyikana na moto, Ufunuo 15 fungu lile la 2. Mwanzo bahari kama picha chanya ya uzuri na nguvu za Mungu. Baadaye bahari ikawa ishara ya utengano na mateso kutokana na hali ya kifungo cha Yohana. Mawimbi ya Patmo yakawa mfano wa hali ngumu za kijamii na kisiasa duniani. Bahari ikaunganishwa na shimo la kuzimu, makao Ya shetani na mapepo. Ufunuo 13 fungu la kwanza, 17 fungu la 8. Pia kutoka baharini ndipo Yohana aliona mnyama akija kuwapinga watu wa Mungu. Ufunuo 13 fungu la kwanza. Pia Babeli kahaba anaunganishwa na ishara hizi za bahari na nguvu za uovu. Yesu na Yohana walikutana siku ya Bwana. Katika siku hii ya Bwana iliyotajwa katika Ufunuo 1 fungu la 10, Yohana alikuwa katika roho na akasikia nyuma yake sauti kuu kama ya tarumbeta. Alionekana akiishi katika maji mengi. Ufunuo 17 fungu la kwanza, lakini pia fungu la 15. Pia ni kutoka katika bahari ile ya mfano ambapo wafanyabiashara wa Babeli waliouza mafundisho yake machafu na sera zake walipata mali zao zote na anasa zao. Ufunuo 18 fungu la 17 mpaka la 24. Kwa kuzingatia jambo hili, si ajabu kwamba katika maono yake ya mwisho ya mbingu mpya na nchi mpya, Yohana aliona kwanza kwamba bahari haikuwapo tena. Ufunuo 21 fungu la kwanza. Maandiko haya hayahusu bahari yoyote ile, bali ni ile bahari iliyozunguka kisiwa cha Patmo iliyomjaza mtume mzee shauku kubwa ya wakati ambapo bahari haitakuwako tena. Kukosekana kwa bahari katika nchi mpya kunamaanisha kutokuwepo kwa uovu wote ambao Patmo ya mateso na maumivu inaleta katika maisha haya. Hata hivyo, uchungu wa kweli ambao Yohana alipata huko Patmo ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mateso yake ya kimwili. Alisumbuliwa sana na hali ya makanisa yaliyoko katika miji 7 ya mkoa wa Asia, Ufunuo 1 fungu la 11, ambayo yalikuwa yamekosa uongozi wake. Mtume huyo aliyehamishwa alijua kuhusu vitisho vilivyokuwa vikitishia makanisa yale. Hali ya makanisa ilianza kuyumba kutokana na uadui uliozidi kuongezeka kutoka kwa mamlaka za Kirumi huko Asia dhidi ya Wakristo. Pia kulikuwa na taarifa za kusikitisha kwamba makanisa hayo yalikuwa katika hali mbaya sana. Mengi kati yao yalikuwa yamegawanyika, na katika mengine waumini wengi walihusika katika kueneza uasi. Hata mamlaka ya Yohana yalikuwa yakishambuliwa. Wakristo wengi huko Asia walikuwa wanahangaika kuhusu utambulisho wao. Hali ngumu na mateso yao yangewafanya wengi wao kujiuliza kama Mungu bado yuko madarakani na mustakabali wa kanisa ungekuwaje. Walihitaji sana mwongozo na faraja. Hata hivyo, mtume mzee hakuweza kuwa nao. Wasiwasi wake kuhusu hali ya kiroho ya waumini hao ulikuwa wakati mwingine mkubwa sana. Yohana mwenyewe pia alikuwa katika dhiki kubwa na alihitaji neno la hakikisho na faraja. Wakristo hawapaswi kusahau kwamba kila wanapojikuta kwenye Patmo wakiwa wamezungukwa na bahari isiyo na mwisho inayounguruma, lolote lile bahari hiyo inaweza kumaanisha kwao, hawa hawako peke yao. Uzoefu wa Patmo siku zote huzaa ufunuo wa Yesu Kristo. Ni kwa sababu Danieli alipitia utumwa wa Babeli ndipo leo tunapokuwa na kitabu cha Danieli katika Biblia. Vivyo hivyo Yohana ilibidi aende Patmo ili leo tupate kitabu cha Ufunuo. Yesu aliyemtembelea Yohana katika maono kwenye kisiwa kile kisicho na rutuba ndiye Yesu yule yule aliye pamoja na watu wake ili kuwategemeza na kuwaunga mkono leo. Atakuwa pamoja nao siku zote hata mwisho wa dahari. Mathayo 28 fungu la 20. Yesu alikuja Patmo ili kumpa Yohana moyo. Ufunuo 1 fungu la 17 mpaka 20. Yohana alikuwa mchungaji wa makanisa haya ya Asia, na kama kiongozi yeye pia alihitaji kutiwa moyo. Akiwa amezidiwa na utukufu wa Bwana, yule mtume mzee akaanguka miguuni pa Yesu kwa heshima na hofu kuu, kama alivyokuwa ameanguka hapo awali katika mlima wa kubadilika sura. Mathayo 17 fungu la 6 na la 7. Katika kugeuka, Yohana tena alihisi mkono wa faraja wa Kristo pamoja na maneno yake ya kutia moyo, usiogope tena, kutoka kwenye Kigiriki cha asili. Ufunuo 1 fungu la 17. Yohana mara nyingi alikuwa akisikia maneno haya kutoka kwa Yesu kama ilivyoandikwa katika Mathayo 14 fungu la 27, Mathayo 17 fungu la 7, Mathayo 28 fungu la 10, Luka 5 fungu la 10, Yohana 6 fungu la 20. Lakini katika Patmo maneno haya yalikuwa na maana ya pekee kwake. Kwa kujieleza kama wa kwanza na wa mwisho, Ufunuo 1 fungu la 17, Yesu anajifunua kwa Yohana kama Mungu wa Agano la Kale. Isaya 44 fungu la 6, 48 fungu la 12. Neno la Kigiriki kwa wa mwisho ni eskatos, ambapo neno eschatology, mafundisho ya mambo ya mwisho, linatokana. Hii inaonyesha kwamba lengo kuu la eskatolojia katika Ufunuo sio matukio ya nyakati za mwisho, bali ni Yesu Kristo na uwepo wake pamoja na watu wake. Yeye ndiye mwenye neno la mwisho kuhusu mambo ya mwisho. Kama Mungu wa milele, yeye ni yeye, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13 fungu la 8. Yeye ni aliye hai na yuko na Funguo za mauti na kuzimu. Ufunuo 1 fungu la 18. Funguo ni alama ya nguvu na mamlaka. Kristo ameshinda mauti. Wafuasi wake hawapaswi tena kuogopa mauti, kwa sababu mauti na makao ya wafu yako chini ya mamlaka yake. Siku inakuja ambapo mauti kama adui wa mwisho yataharibiwa. Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 26. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimsingi ni kitabu cha ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe, na amejifunua katika sura hii kama ajaye katika fungu la 7, na kila jicho litamuona. Lakini amejifunua kama Kristo aliye pamoja na kanisa, hata kama litapita katika changamoto, kama jumuiya na kama mtu mmoja mmoja. Yohana akiwa Patmo, Mungu alimpeleka huko ili akakutane naye, na kutoka huko tumepata kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinachomfunua Yesu aliye katikati ya kanisa na aliye karibu kuja. Heri asomaye maneno haya ya kitabu cha unabii huu, na wao wayashikayo yaliyomo humo na yaliyoandikwa, maana ujio wa Yesu uko karibu. Heri hii basi na iwe kwangu na kwako. Karibu kwa mwendelezo wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana katika sura zingine zitakazofuata. Bwana na akubariki, Bwana na akupe neema zake, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.